Ni Dr. Upupu hapa, karibu sana kwenye podcast ya leo. Nina tamani sana kuona ushirikiano wa muziki ukiendelea hata kwenye shows, sio tu kwenye kolabo, kati ya Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo. Wametoa Pere hapa karibuni. Watu wakasema, wakaita utatu. Bwana, watu watatu wameungana kwenye ngoma moja. I wish kuwaona wasanii hawa wakifanya show, waanzie mikoani, waanze kwenye mikoa mikubwa yote nchini Tanzania. Waje na tour ya hiyo hiyo Pere, labda let's say Pere Music Tour ikiwa inafanyika kwenye mikoa mbalimbali, na naamini kuna pesa zao nyingi sana huko watazikusanya, ukizingatia hivi karibuni issue za wasanii kufanya show kwenye viwanja na mashabiki kutoa pesa imekuwa ngumu kidogo kwa mfumo namna ambavyo ulikuwa umewekwa hapa. Mimi I'm pretty sure, I believe kwa nguvu ya Rayvanny, Harmonize, Marioo wana uwezo wa kujaza CCM Kirumba, wana uwezo wa kujaza kwa Mkapa kwa kiingilio cha zaidi ya shilingi 10,000 na watu wakajaa kwenye hivyo viwanja. So huo utatu sitamani uishie tu kwenye hizi collab ambazo hii collab ambayo amekuwa akiifanya ya Pere. Inapaswa iende extra beyond, waandae show zao. Kama ambavyo tuliona hivi karibuni Diamond, Ommy Dimpoz pamoja na Jux wametoka Tanzania wameenda kufanya show London pamoja na Marekani, na show zimekuwa na mwitikio mkubwa. Basi wasanii hawa pia waandae show zao, kama wanaenda waanzie Mtwara ni sawa, Songea ni sawa, maybe Morogoro, wapige kwenye mikoa. Kuna pesa nyingi sana watazikusanya, na kisha baada ya hapo tuanze sasa kuona wakivuka stage moja kwenda nyingine. But for now huo utatu ambao umekuwa ukitajwa kwenye muziki, natamani waungane kwa ajili ya kufanya hizi show ambazo kiukweli kwa jicho la Dr. Upupu naona kuna mafanikio makubwa mbele yakiwa yanatokea. Hizi show za kimataifa hizi tuwaachie kwanza, tuwaachie ndugu zetu ambao tayari washaenda huko, Jux, Diamond pamoja na Ommy Dimpoz. Japo Ommy Dimpoz alienda kama kusalimia, lakini mimi namuhesabia kama msanii. So anakamilisha utatu wa wasanii ambao wamefanya show international, lakini vile vile kuwepo na utatu wa wasanii ambao wanafanya show kwenye ngazi hizi za mikoa. Kuna pesa nyingi zitatengenezwa, tutatengeneza legacy, lakini vile vile utakuwa mwanzo mzuri wa wao kushirikiana kufanya show hata nje. Kama hawezi kwenda mtu mmoja mmoja kwa kipindi hiki, basi wakiungana pamoja inaweza ka make sense zaidi, kuwavutia watu wengi, kwa sababu kila mmoja amekuwa na mashabiki zake.